Karibu Tuzo Online.
Dimitar Pantev, kocha mpya, ungemwambia nini?
Kwanza jambo la msingi ambalo ningemweleza yule kocha, anatakiwa ajue timu yao ndio makao makuu yao, kuna kituo cha polisi. Kocha wewe wa Madunduka, ujue kabisa makao makuu ya timu yako kuna kituo cha polisi. Mipango yako ya kupita na Msuba, be careful. La kwanza. Jambo la pili la msingi ambalo anatakiwa aondoke nalo, timu yao ni timu ambayo ina adhabu ya kudumu kutoka CAF kwa vurugu walizowahi kuzifanya Zanzibar. Wasijifanya wajui, wanajua, na wanatakiwa waombe msamaha hadharani, wajitokeze walioleta shida. Wao akasema mashabiki, akafungiwa shabiki, na adhabu zitaendelea kupitia tu. Aliwaponza mpaka mashabiki wakafungiwa. Ni yule mwamba alioingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo akaenda kumfokea refa na matusi na maofisa wa CAF. Ripoti ile ndio inawahukumu mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo wewe bwana mdogo unaingia kwenye timu, ukilikoroga kidogo na unaingia kwenye mkumbo, na CAF nayo inakupiga kufuli nganju. Kwa hiyo mtaishi kwenye utaratibu wa mateso na CAF mpaka muombe msamaha hadharani. Itisheni presi na viongozi wenu, mleteni na ule uchebe, uombe msamaha. CAF watawaelewa. Yaani CAF sisi ndo tunazungumza watu wa CAF, tunahitaji mtuombe radhi hadharani kwamba mlikosea kwenda kwenye vyumba vya watu wa CAF mkatuletea shida na ekaeka kuda deki.
Yaani kama ambavyo umetudavulia kwenye Young African kiufundi namna ambavyo mnapitia na vitu vingine. Sasa ndugu zenu Simba, baada ya kutoka Fadlu Davids wanamleta kocha ambaye wa Gaborone, Bulgaria,
Yule msela yule Chabangi sijui nani,
anaitwa Dimitar Pantev. Pantev kocha Bulgaria, kocha ambaye nilikuwa najaribu kupitia pitia pale, naona kutoka 2006 mpaka mwaka huu tayari ameshatumikia vilabu kama takriban kama 19 vile, kwa miaka 19 ambayo ameanza karia yake.
kwa sababu ya ganja na bongo hawaruhusu.
Unaona utakuwa ni mwarobaini Pantev kwa Dimitar Pantev kujiunga na Simba Sports Club. Mbona unacheka? Sasa mimi nataka unipe kiufundi sasa. Mimi najua
Unajua kama anacheka, unajua kama anacheka. Nacheka kwa sababu wauni nao wanazeeka. Ila sasa sio muuni akizeeka ndo anakuwa malaika. Yaani waliwazaje wakati wanajua kabisa Bongo sheria za kuvuta ganja ziko wazi. Ukivuta ganja lock up. Wale wamewezaje kuleta kocha anavuta ganja? Yaani Madunduka, hivi mimi nahoji, unajua kuna vitu vingine
Anavuta ganja wapi?
timu ishakuwa na kufungiwa kwa mashabiki, imefungiwa kocha ana red card, imefungiwa kila aina ya vipengele.
Mechi moja godi. Huyu kocha msaidizi godi.
Yaani imewezekanaje wakaenda kumtafuta Mlaganja kuja kufundisha mpira? Hilo la kwanza. La pili nalojiuliza nalo, yule mwalimu leseni yake ni ndogo ya kufundisha mpira kwenye leseni ya Champions League.
Ni UEFA.
Hata kule alisimama kimakosa tu, sababu ile timu kamkumbe CAF akawaacha. Ila hawa ambao wana vita na CAF hawa mpaka leo hawajui vita yao eti na CAF nini. Hawa sidhani kama yule mechi za CAF atasimama hapa. Mimi sijui. Lakini all in all, ngoja tuone na aponyesha, tuone panapovuja. Kwa sababu mimi always huwa naamini kocha mzuri anayepata wachezaji wazuri ndio mwalimu mzuri utamuona. Mwalimu mzuri akipata wachezaji wabaya huwezi ukauona uzuri wake, na mwalimu na wachezaji wazuri wakipata kocha mbaya unaweza ukauona ubora wa mwalimu.
Maadui wengi kwa kweli. Oya, Fumao bado.
Wow. Tuko kwa kocha anayevuta ganja kwa Madunduka, kocha
Namaliza interview na Fumao. Fumao.
Aitwa nani Snoop Dogg.
Na Pantev kocha.
Kuna muda unajua anavuta hadi haoni wachezaji wake. Pantale budo.
Nasikia ana tabia huko alikotoka. Ana tabia ya kutoka na wachezaji, anaenda nao night club, anakula nao ganja. Sasa upepo unakuwaje?
Mimi nilipata wapi bana?
Upepo utakuwaje? Upepo kwa wachezaji
Hilo la kuachia malizana.
wala ganja. Sasa sijui, lakini kama nilivyokuambia, yani mwalimu mzuri apate na wachezaji wazuri.
Kwani hujaona wachezaji wazuri pale wakifundisha?
Bado Simba na wachezaji wa kawaida mno. Mimi nikiwaangalia Madunduka asubuhi, mchana, jioni, sioni mchezaji ambaye ni best best best.
Lakini
Hata ukamweka huyu ana nusu ya X factor hayumo. Hata Fadlu ameondoka kwa sababu ameamini timu haimpi wachezaji bora. Kaja pale, amewahi kuja mwalimu mkubwa kweli kweli pale.
bana Benchika.
Yule nani yule Benchika yule. Yule ni mwalimu mwenye profile nzuri, lakini kwa sababu alikuwa na wachezaji wa ovyo, kamkumbe kamkumbe, shughuli ilimshinda. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikueleza hapa kuhusu Manchester United. Wewe unadhani Manchester United mpaka leo wanaofeli ni walimu? Yaani wale walimu wote waliokuja kufundisha Manchester wabovu.
Hapana, haiwezekani.
Umenielewa? Wakati mwingine timu ili iwe na mafanikio, kwanza wawe na viongozi bora. Hiyo inaitwa ni good leadership. Ukiwa na viongozi bora, unao uwezo wa kuwa na timu nzuri. Uongozi bora utakupa mwalimu bora, utakupa wachezaji bora, ndio itakamilika timu bora. Lakini uongozi wa ovyo wakamkumbe kamkumbe, hauwezi ukakupa mwalimu mzuri, hauwezi ukakupa wachezaji wazuri, kwa maana ikakamilika kuja kuwa timu nzuri. Unavyowaona Madunduka wanapigwa faini ni kwa sababu wana viongozi wa ovyo, ndio maana wanaruhusu mambo ya ovyo mpaka timu yao inaonekana ya ovyo. Mimi naweza nikakwambia jambo moja. Kuna clip moja kama mmeiona, labda si hao mashabiki wa Madunduka hawa na watu wa mpira wanasahau haraka. Na wewe Mavala pia kama umesahau nitakushangaa. Fainali kati ya Madunduka na Berkane mliona Zanzibar.
Kule Zanzibar. Yes.
Baada ya yule bwana kupewa umeme
Nakumbuka.
wakanyukwa pale. Baada ya kunyukwa pale, kilichobaki kawa historia. Wale wanaitwa sijui ndio security wa Makolo, security wa Madunduka, sijui steward, wakaingia kwenye room ya referee.
Stewart.
Wakaingia kwenye room ya referee. Yule bwana yakawa yanamtoka na matusi mazito, leo amtoke humu. Na madevu yake kama GODI Yanga. Leo humu amtoki. Tumewaona viongozi wa Berkane wamekuja humu. Kashasahau maskini ya Mungu kwamba kiongozi wa Berkane inawezekana ndio makamu wa rais wa CAF. Kasahau kila kitu. Wameenda mule wameleta fujo, vurugu, wenzao na rekodi waambia wewe rekodi tu. Wewe rekodi tu. Lile ni tukio baya zaidi la kinidhamu kwa kutokea kwenye mpira wa Afrika. Wallahi nakwapia leo Ijumaa.
Ndio maana wamepewa adhabu.
Yaani mpaka leo hawaelewi, wanasema hatujui tumefungiwa kwa sababu gani. Hatujui na hamtajua milele. Kwa sababu vichwa vyenu vibovu, mnaongozwa na watu wa ovyo. Mtajua lini? Ukiwa na viongozi wa ovyo wanaruhusu matukio kama yale. Yaani kiongozi, uangalie viongozi wa Madunduka tu, mechi kisha wakipoteza, angalia wanayokuja kuongea mbele, ndio utajua wanaongozwa na watu gani. Juzi kuna mmoja kalachuma moja bila anatoka. Nyinyi kawaulizeni hao wanaojua mpira. Sisi si hatujui. Tulikubaliana marefa watoke nje, marefa sasa hivi wanachezesha wabongo.
Mangungu.
Asa mimi sitaki usinitajie watu majina, wanajuana. Kama wewe wajui basi.
Asa alisema.
Waloongea mmewaona, sio peke yake. Kuna mmoja alienda uwanja wa Taifa akajipiga selfie, akang'alisha pale, akasema uwanja wa Taifa uko tayari kuja kuchezewa fainali. Akajitangazia yeye CAF, akamwambia mechi Zanzibar. Akatokea na bosi wao akasema kama Zanzibar sisi hatuendi. Si ndio viongozi wao wanaongoza timu? Angalia nidhamu yao.
Kwa hiyo ukikosa good leadership lazima utakosa na timu yenyewe ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu kila mtu atakuwa anakosa nidhamu kulingana na mfano wa viongozi. Yaani viongozi wakiwa wanaongoza hovyo, na hata watu ambao wanaongozwa nao wanaenda hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe tu.
Kwa hata Fadlu inaonekana ametoka kwa sababu
Yes, mimi nakwambia Mavala, kaa hapa, Fadlu sio kocha mbovu.
Fadlu alikuwa kocha mzuri.
Yaani Fadlu anaanzaje kuwa kocha mbaya? Litimu libovu lile kaenda nalo ngungwa ngungwa hivyo hivyo. Anaanzaje kuwa kocha mbaya?
Labda
Benchika hawezi kuja kwa kocha mbovu, mimi siamini.
ndio maana wametafuta marobaini huyu sasa kocha ambaye
Shehe, nimekwambia mimi, angalia makocha wote wanaotoka kwenye timu ya Madunduka, wanaoenda kwenye timu za wanaenda wapi? Hawapati timu nzuri.
anapata timu nzuri.
Kuna kocha kaenda kufundisha Uarabuni pale, nani wale Wydad Casablanca, sio alienda kufundisha Raja, hadi ule Kishingo kapata timu nzuri. Kishingo ule alipata timu nzuri. Uongo kweli?
Yes.
Gomes da Rosa hajapata timu nzuri
Pata timu nzuri.
zaidi ya Madunduka. Wewe unadhani kwa nini wale wanajulikana ni walimu wazuri? Wakishafika kwenye ile timu sasa wanakutana na viongozi kamkumbe kamkumbe, timu ya kusombwa sombwa, mashabiki wa ovyo, vurugu kwao ndo maisha.
Kwa hata Pantev unamwambia kwamba
Shekhe, hata aje nani, yani chukua Pep Guardiola, nisikilize.
amalize misimu miwili kwa sababu nasikia amesaini miaka miwili.
Achana na upatevu huyo anakula bange si nani nani, achana naye. Chukua ile Madunduka ile. Kamchukue Pep Guardiola.
Huyu Guardiola unamjua wa Man City.
Hawe wa Man City. So Mgunda. Maana kisema Pep Guardiola unaweza kumalizia Guardiola mnene wa Tanga.
Ni Guardiola Tanga
Chukua Pep Guardiola kutoka Manchester City mwenyewe.
mwenyewe.
Ukishamchukua Pep Guardiola ule, usimchukue peke yake, chukua na kikosi chake chote cha Manchester City ndi. Ama nacho kilete hapa kiveshe jezi ya Makolo.
Viongozi baki.
Viongozi ndo wale pale. Achukue ubingwa hapo. Bora hata JKT awe bingwa wa ligi. Bora JKT akaongoza ligi sio yule.
Lakini kwenye usajili mpya Godi kuna wachezaji ambao ametiki. Mlimsema,
Mimi nimekwambiaje Mavala, hii ligi bado mbichi sana. Na mimi wakati mnaona Yanga ligi bado mbichi, hakuna pale wachezaji.
lakini wewe umeona Godi kwenye hizi mechi.
Mimi ndio nakwambia.
Haya, beki yule
Yaani wale unaona wale makolo wale. Unaona wale makolo wale? Yule bado hajapata dada wa Magomeni. Na muda sio mrefu sasa hivi ataanza kumilikiwa.
Rushine De Rock.
Mtamuona tu. Kalima Story yupo kwa ajili ya shughuli hizo. Mtamuona tu. Akishapata mshangazi wake, shughuli ndio itaanza hapo.
Lakini
Na beki akishalambwa miguu shughuli imeisha ujue.
kwa hiyo tuvute muda.
Mimi nimekwambiaje? Timu ile hapa leo mpaka sasa hivi unaisifia wakati wenyewe wanamsifia rasi. Ndio Rushaina.
Wanamsifia Morris Abraham, wanamsifia Selemani Mwalimu, wanamsifia huyo beki
Huyo Sele anamsifia kwa sababu ya mechi ya juzi. Sele si mechi tatu zote zilizopita huko nyuma alikuwa kamkumbe kamkumbe. Kufunga goli juzi lile tayari wewe anamsifia.
Lana Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenda mpira wa full kwa. Hivi mpira wanaupenda kweli au watu wana full kuna mpira?
Wanaopenda mpira kweli Godi.
Ukiupenda mpira kweli huwezi kukurupuka na mchezaji wa mechi moja.
Wewe kwani wewe wapi wale huja nani ameclick?
Lazima uvumilie. Watu wote wanaoangalia mpira wa Makolo, mchezaji aliyoingia mpaka sasa hivi ni Rushaina. Na kila mtu anamsifia, wao wenyewe wanamsifia huyo huyo Rushaina.
Kwa X Factor
Ukiona mwingi hakuna X factor pale.
bado kabisa.
Sheikh hawajapata X factor yoyote. Kwa sababu X factor wao kwenye timu yao alikuwa Mpanzu. Na mpaka sasa hivi Mpanzu analalamika kwamba hajarudi kwenye kiwango chake. Anakimbia kimbia tu mzururaji.
Muda anakuja.
Watu mpaka Rushaina anakuwa man of the match kwenye timu yao. Yani yeye yumo ndani tunazurura tu. Sio, umeelewa? Budo kaonekana wa maana kuliko huyo X factor. Kwa hiyo nikikwambia hivyo namaanisha ni kwamba timu yao pamoja na kusajili walikosajili, pamoja na watafute kocha wa aina yoyote wanaomjua wewe, lakini itafika time ya kwamba wao watarudi down na timu bora inayoongozwa na viongozi bora itashika hatamu yake.